Lakini mwili ni dhaifu sana. Aliyosema hayo Bwana akiwa Getsemani, taji la miiba ilivikwa, damu nyingi ilitoka. Hiyo yote ni kwa sababu sisi sote tuokolewe. Roho ni razi, lakini mwili ni dhaifu sana. Aliyosema hayo Yesu akiwa Getsemani, taji la miiba ilivikwa, damu nyingi ilitoka. Hiyo yote ni kwa sababu sisi sote tuokolewe. Mateso makali aliyepata Bwana Yesu, alimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali aliyepata Mungu wangu, alimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilipofika saa sita akasema imekwisha, kwa huzuni nyingi akakata roho. Yesu alizikwa, siku ya tatu kafufuka, yuko juu mbinguni kuandaa makao. Ilipofika saa sita akasema imekwisha, kwa huzuni nyingi akakata roho. Yesu alizikwa, siku ya tatu kafufuka, yuko juu mbinguni kuandaa makao. Mateso makali aliyepata Bwana Yesu, alimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali aliyepata Bwana Yesu, alimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Je, nawe ndugu yangu wapenda kwenda mbinguni, uliache dhambi, umrudie Mungu, atakupokea, utakuwa mtu wake leo na milele, utaishi naye. Je, nawe ndugu yangu wapenda kwenda mbinguni, uliache maovu, urudie Mungu, atakupokea, utakuwa mtu wake leo na milele, utaishi naye. Mateso makali Bwana aliyepata Bwana Yesu, alimchoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali aliyepata huyu Yesu, walichoma mkuki, damu na maji zilitoka, akalia sana, Eloi, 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 Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali katika Mathayo 26, tukisoma 38 tukianza kushuka, maandiko anasema ya kwamba Yesu akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo akapanda naye kwenye bustani inayoitwa Getsemani.
Yes. Yes.
Na alipofika kwenye bustani ya Getsemani akawaambia kwamba mtulie hapa, mnisubiri kidogo.
Yes. Yes.
Alipiga hatua moja akasogea mbele.
Hallelujah.
Alipopiga hatua moja mbele, Yesu akasononeka. Maandiko anasema kwamba akasononeka, akazaa akajaa na uchungu, akazaa na huzuni moyoni mwake, maji ikatoka, machozi ikatoka, ikawa kama damu. Maandiko anasema ya kwamba akaanza kupigana katika ulimwengu wa roho, na aliporudi kutazama mitume, mitume walikuwa wanalala. Akawaamsha, akawaambia Petro, mbona mnalala? Mkesha na mimi hata dakika moja. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, kuna wakati ambapo Hakuna mtu anaweza kukuelewa mzigo wako wa kiroho ambayo unachukua. Kuna wakati ya upweke ambayo utajikuta mwenyewe ukiingia katika maombi ya ndani, ukianza kuomboleza, machozi yametoka, utaangalia upande yote mbili, hautaona hata mtu wa kukutia moyo. Utategemea maybe rafiki yangu anaweza kanisaidia, lakini utakapomtazama hatakuwa akusaidie. Kumbe acha nikwambia kwamba kuna wakati ya kupita Getsemani, kuna wakati ya kuingia bustani, kuna wakati ya kushuka kwenye magoti, kuna wakati ya upweke, na wakati huu ni wakati ambapo Baba anakuwa anatengeneza njia ya mtu. Ni wakati ambapo Bwana anatengenezaka njia ya mwanadamu. Acha nikwambie wewe ambaye unapitia mateso, wewe ambaye uko unapitia Getsemani, wewe ambaye uko kwenye bustani, wewe ambaye uko kwenye machozi kwa muda huu, acha nikwambie kwamba tunaye Kristo aliyeshinda mauti, tunaye Yesu aliyepigwa msalabani, tunaye aliyeshinda mauti. Baba yetu yuko hai, ingawaje tunapitia machozi, yeye anajua machozi tunayopitia. Ingawaje tunaingia katika njia ambayo imejaa miba, maandiko yanasema ya kwamba ni katika njia ya mshupavu mnajaa miba na michongoma. Usikate tamaa, bali inua macho yako msalabani, one Bwana aliyepiga kwa ajili yako, one Bwana aliyezaraulika kwa ajili yako, one Bwana aliyeteseka kwa ajili yako. Na leo nimeona mbingu ikibakia wazi, Bwana akishuka kwa ajili yako, anakuja kupanguza machozi, machozi ya miaka uliyepitia, vidonda vya miaka, ulichomwa mikuki, ulizaraulika, ulitemewa mate, walikukataa, familia ilikuacha kwa sababu haukupata mtoto, ulizaraulika, dunia ikakuacha kwa sababu uko kwenye hospitali, magonjwa ishe. Acha nikwambie, kuna msaada ya ziada. Mahali wanadamu walikutupa, mahali wanadamu walikuacha, Bwana ana uwezo wa kukulokota. Leo nimekwambia neema ya Bwana, nimekwambia mamlaka ya Bwana, nimekwambia uwezo wa Bwana. Mungu akuamsha tena katika kitanda cha magonjwa. Bwana akuamsha tena katika madharau uko unapitia. Bwana akupanguza machozi, Bwana akufariji, Bwana aseme na wewe, Bwana akuinue, akushike mkono kama jinsi alimshika Petro wakati alikuwa akizama kwenye kuruba kali. Bwana alimshika mkono. Leo nimekombea, Bwana akushike mkono mahali unaponitazama, mahali unaponisikiliza, neema ya Bwana yaanze kugusa maisha yako, neema ya Bwana yaanze kutengeneza katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi.
Yes. Come on.